Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri tena ambayo tumepata kibali na neema mbele za Bwana kuja kujifunza maneno mazuri matakatifu kabisa ya Mungu. Na siku ya leo imempendeza Bwana tuweze kujifunza kuhusu roho ya tamaa ya mali na utajiri. Wapendwa katika Bwana, roho hii ni roho ambayo ilianza muda mrefu sana, lakini kwa kipindi hiki ni roho ambayo imeshamili sana na imekuwa ni wepesi sana kwa kututeka au kutushika wanadamu wengi. Na hii roho kwa sababu ya miongezeko wa sayansi na teknolojia na vitu vingi vimeongezeka, ambavyo vitu usipovipata unalazimishwa au unalazimika kuvitafuta ili uonekane au ukubalike katika jamii, ili ukubalike katika majumba ya ibada, ili ukubalike na watu wengine. Unatakiwa uvitafute ili ndio uonekane wewe ni mtu wa thamani na mtu mwema. Lakini tumeacha mambo ya adili ambayo ni unyenyekevu wa moyo, ambao kwa huo Mungu anaweza kufanya jambo lolote lile. Tumeacha imani, tumekimbia kwenye mali kuonesha kwamba mali inaweza kukufanya upate uwe na uende mbali, upate kibali. Mpendwa katika Bwana, nataka nikwambie walikuwepo watu wenye mali wengi wengi wakubwa sana, lakini hao wote walikuja wakakiri unyenyekevu wa moyo ni bora kuliko mali. Tunamwona Sulemani ni mtu ambaye alikuwa ni tajiri kuliko watu wote, lakini akaja anamwambia Mungu, usinipatie mali nyingi. Aliona katika zile mali akaenda katika njia mbaya, kwa sababu zilimletea mawazo mabaya ndani mwake. Wapendwa katika Bwana, jambo hili linaweza likawa linaongeleka likawa kama ni utani, lakini ni kweli kabisa. Watu wengi sasa tumeingiza pride, tumetoa imani, tumeingiza kujivuna, tumeingiza kujiinua na tumeacha kuilisha mioyo yetu, kuilisha roho zetu, kulijaza roho zetu neno la Mungu na kwenda katika njia mbaya. Na sasa tupo katika ni kanisa la Laodikia. Kanisa hili ni kanisa ambalo watu walikuwa wanaamini katika mali na upendo, wanataka waende kumtumikia Mungu na mali nazo waende nazo, lakini zile mali hawajazitafuta katika mfumo mzuri, hazipo katika formula nzuri, zipo katika hali ya kujivuna, zipo katika hali ya kujiinua, na mioyo yao huku haijanyenyekea mbele za Bwana, wakizani katika mali watawapendeza wachungaji, watawapendeza wanadamu, watahubiri injili kwa uzuri. Mpendwa katika Bwana, Mungu anahitaji roho iliyonyenyekea ajionyeshe kuwa ana nguvu. Amina. Hahitaji mali yako ajionyeshe kuwa ana nguvu, hahitaji fedha yako ajionyeshe kuwa ana nguvu, anahitaji moyo ulionyenyekea ajionyeshe kuwa ana nguvu. Anasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9, macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe kuwa nani ana nguvu. Lakini pia Mungu huyu ni Mungu, anasema hivi, nikabidhi kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Lakini pia anasema katika kila kazi mna faida, katika kila kazi kuna faida. Huyu ni Sulemani anaongea, ni mtu mwenye hekima ya Mungu, amejaa hekima ya Mungu, sio hekima ya kiwanadamu, hekima ya Mungu. Anaongea maneno, manake ni maneno ambayo yamesemeshwa na Mungu. Amen. Anazungumza maneno haya. Kwa nini sasa ninazungumza jambo hili la kuhusu roho ya tamaa ya mali? Roho hii kama nilivyosema ni roho ambayo ilianza muda mrefu sana, na hii roho hata Yesu Kristo alijaribiwa nayo. Alijaribiwa, shetani alimpatia hii roho. Hii roho huja kama ofa, inakuja kama pendekezo. Inakuja kama pendekezo. Tukasome katika ile Luka 4, amina, kuanzia mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 8. Anasema akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Tazama wapendwa katika Bwana, maendeleo ya sayansi na teknolojia kwa sasa ni makubwa sana. Ukitazama majumba yalivyo mazuri mpendwa, ni mazuri kweli kweli. Ukitazama TV zilivyo nzuri, ni nzuri kweli kweli, masimu, ukitazama vitu vingi ni vizuri, ni vizuri. Magari ukiangalia Range Rover, G-Wagon, ma Rolls Royce, magari mazuri hapo kule, Marangla, Gypsy, makampuni mengi yanazidi kuzalishwa, mengi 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 ya magari ya vifaa vya electronics, nyumba mazuri, mikoba mizuri, suti nzuri, nguo nzuri, vitu vimekuwa ni vizuri, vimenakishiwa kwa uzuri sana katika macho ya wanadamu. Amin. Lakini wanadamu tumesahau kwamba shetani ana ajenda katika kila kitu. Tupo katika vita. Kwa kama tupo katika vita, shetani ana ajenda, ana ajenda yake ameianzisha humo ndani. Hiyo ajenda yake haijaanza leo, ni muda mrefu toka Yesu Kristo alianza, kama hapa tunavyosema. Huyu shetani akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote kwa dakika moja. Ukiangalia saizi kwenye simu, dakika, yani ndani ya nusu saa, you can learn a lot of things. Unaweza ukajifunza vitu vingi. Unaweza ukajua Marekani saizi kunatokea nini, kinafanyika nini. Unaweza ukajua Dar es Salaam, ukajua wapi, sehemu yoyote ile ukajua, ukaangalia majumba, magari, yote haya ni shetani anakuonyesha sasa kwa dakika moja. Nitakwambia utofauti wa hivi vitu vili uko wapi. Anasema Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote hii na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Amin. Anasema hivi, angalia tunachokitaka shetani. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa ya kwako. Ukisujudu wapi? Mbele yangu, yote yatakuwa ya kwako. Ukiacha kumtumikia Mungu, ukakimbilia kuifuata mali, yote yatakuwa ya kwako.
Mpendwa katika Bwana, nataka nikwambie utofauti wa kujua kama hichi kitu, hii tamaa ni tamaa ya Mungu au tamaa ni tamaa ambayo ni roho ya shetani. Nitakupa kwanza ushuhuda mmoja. Juzi wakati nilikuwa nipo sokoni, wakati niko nafanya biashara pale, nikagundua kitu kimoja. Nikaona ikaja range moja inaitwa ni range, nadhani ni model mpya inaitwa Havoc. Ile range ilipofika pale, ilikuwa range, of course moyo wangu ukapiga pa. Nikaiona ile gari, moyo wangu ukafurahi sana. Nikaitazama. Tazama, mawazo yalianza kubadilika ndani mwangu. Hicho ndio roho, utagundua ni roho gani ambayo imeingia ndani yako, inaenda kuvamia roho, inaenda kuvamia. Ikaingia ile roho, ikasema hapa nikimaliza kuuza hizi bags, nikimaliza kuuza haya magunia, ni ila nikatafuta njia ambayo sio nzuri. Yaani moyoni ndo nafikiria hivyo kwamba hii hela nikiwekeza hapa au nichakachua hapa, nipige niibe kilo ngapi, nifanye kilo ngapi, mwisho wa siku nipate nini? Nipate hizi hela, nipate hela niweze kununua hata na mimi ile range miaka hata mitatu mbele. Oh, nikagundua nikasema hii sio roho ya Mungu. Nikasema sitaki hiyo range. Amina. Sitaki nini hiyo range. Kwa sababu gani? Nikagundua kwamba is not, hii sio roho ya Mungu, ni shetani. Kwa nini kama ni roho ya Mungu anataka niibe? Shetani anamwambia Yesu Kristo kwamba ukinisujudia hivi vyote nitakupa vitakuwa vya kwako. Kwa hiyo anataka usujudie. Ulikuwa na mizani yako unapima kilo sawa sawa, kwa sababu umeona range, umeona magari, umeona nyumba, umeona nguo za watu nzuri, umeona mikoba ya watu, unaanza unaibana kilo yako ianze kupima kidogo. Kwa sababu umeona magari, umeona vitu, umeona mikoba, umeona suti za watu, umeona magauni mazuri, umeona vitu vya vizuri, unaanza pipi ya 50, unaanza kuuza 100. Simu ya 300,000 unaanza kuuza 800,000 kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo unagundua okay, mpendo katika Bwana, hiyo ni roho ya shetani, hakuna Mungu hapo. Hakuna Mungu hapo. Anabadilisha ufanye udhalimu, uibe, ukaue, ukafanya nini ili ujitajirishe, ili uende katika njia hiyo. Mwisho wa siku haujijui kama unaanguka katika njia ambayo haifai. Mpendo katika Bwana, katika kanisa la Laodikia anasema hivi, wewe unajiona kwamba ni tajiri lakini hujui wewe ni mnyonge, una mashaka na wasiwasi, maskini na kipofu. Anakwambia njoo ununue dhahabu iliyosafishwa kwa moto, njoo upate, njoo ujaze neno la Mungu ndani mwako, njoo ujaze hii uzima wa milele, njoo ununue dawa ya macho upate kuona. Huo ni shetani amekuziba. Hiyo ni roho imeingia ndani mwako. Roho inavyoingia, uwezo wako wa ability unafungwa wote. Amen. Unafungwa wote. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni nini? Mungu anataka sisi tunyenyekee kwake. Shetani yeye anataka nini? Tunyenyekee kwake. Tusujudu namna gani? Kumsujudia shetani, mpendo katika Bwana, sio utaenda kuinama hivi utasujudu. Anachomaanisha ni kwamba uache kumtumainia Mungu. Kama Mungu ndio aliyeviumba vitu vyote hivi, uache kuvitumainia, nitakupatia mimi. Ana present yeye offer, anakuonesha uzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta tunatamani. Ukiangalia the way Dubai inaonekana, ukiangalia the way Miami inaonekana, ukiangalia the way big cities zinaonekana, mpendo katika Bwana, ni amazing, ni ajabu sana. Lakini je, nia yako ndani ya moyo wako inasemaje juu ya kile kitu? Ufanye nini? Inakwambia ukaibe, ukadhulumu, ukadanganye, ukafanya hivi. Hakuna Mungu hapo, huyo ni shetani. Kwa hiyo ni roho imepandwa ndani ya mioyo ya wanadamu wengi sana. Yesu Kristo alimwambiaje? Mstari wa 8, Yesu Kristo akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yeye peke yake ndio akusujudia, kwa sababu ndiye aliyeviumba vitu vyote hivi, atakupatia. Una mashaka ya nini? Ndio maana anazungumza katika kanisa la Laodikia, ile Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia mstari wa 15, kasome pale. Anasema unajiona kwamba ni tajiri, unasema umejitajirisha kwa mali nyingi, lakini wewe ni mwenye mashaka na wasiwasi kwamba unaona siwezi kuishi hivi, siwezi kuishi hivi, ni kipofu, huoni tena, uko uchi. Anakuambia njoo ununue mavazi meupe, njoo ujistiri, usije ukaipata aibu ile ya jehanamu ya moto. Usije ukawa unaonekana upo kanisani kumbe mali zako unazipata kwa njia ya dhuluma. Usije ukawa unaonekana upo kwenye huduma kumbe mali zako unazipata kwa njia isiyofaa. Anahitaji Mungu mioyo iliyonyenyekea tuelekee kwake. Yesu Kristo huyu huyu katika Waebrania ile 4 ule mstari wa 15 anazungumza Paulo na Waebrania, anasema kwamba hakuna kuhani mkuu awezaye kuchukuliana nasi katika hali ya udhaifu wetu sisi, katika hali ya tabu zetu sisi, hakuna kuhani mkuu awezaye kuchukuliana na sisi, lakini yeye Kristo alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo sawasawa na udhaifu wetu, katika mambo yote, katika tamaa zetu za macho, katika tamaa za kunena, katika vitu vyote alijaribiwa katika mambo yote, lakini hakufanya dhambi. Ndio maana anasema hivi, basi tukisogelea kiti cha neema, tumkaribie Yesu Kristo kwa ujasiri, tuikimbilie hiyo neema, maana hiyo neema inaweza kutusaidia sisi kuweza kushinda hizo tamaa, kuweza kushinda hivyo vitu kwa ujasiri, ili tukapate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kuna wakati wa mahitaji, hiyo neema itakava tu. Hatuna imani, tumepoteza imani kwa sababu ya Ya maendeleo ya sayansi na teknolojia na vitu vingine vimetuondolea imani. Shetani anasema huwezi kufanya. Hapana, Mungu anaweza kutenda mambo makubwa na magumu kuliko tunayowaza, kuliko tunayoyanena. Kwa nguvu inayotenda kazi ndani mwetu inaweza kufanya hivyo vitu vyote. Mpendwa katika Bwana, usije ukauza urithi wa wokovu kwa sababu ya hichi kitu. Kuwa makini sana. Inapokuja hiyo roho ndani mwako, ujue roho inapokuja ndani mwako, shetani anapo present hiyo roho anataka usujudu, uache mambo ya adili na haki na rehema, uende kufanya mambo mabaya. Anataka uache unyenyekevu, uache kufanya hichi, uache kufanya mambo mazuri, uende kufanya mambo mabaya, ukaibe, udhulumu, uchengeshe mizani yako, ufanye vitu vibaya, yaani uende kwenye njia za kona kona ambazo si za haki, udhulumu, uue, ufanye vipi ili uweze kupata vyeo, ili uweze kupata madaraka, ili uweze kupata amri, ili uweze kupata vyote vya anataka ni pride, ili uweze kuonekana na wanadamu, sio na Mungu, uonekane na wanadamu kwamba na mimi nimefanikiwa, kwamba na mimi namtumikia Mungu na mali zangu. Ni uongo huo. Mpendwa katika Bwana, nataka nikwambie neema ya Mungu ingalipo na Roho Mtakatifu Mungu ametuwekea kama taa kwetu kutujulisha mambo ambayo yanakuwa yanaelekea au yanatendeka katika ulimwengu huu. Usije ukasujudia, usije ukamsujudia shetani, usimkubali kabisa. Mkatae shetani na mambo yake yote, bali mkubali Mungu na neema yake, na Mungu mwenye neema nyingi atakufunulia. Sijasema kwamba tusitafute mali, tusitafute mali, tafuta mali, lakini katika haki, katika uzuri, katika utakatifu. Nenda njia hiyo, alafu utaona Mungu anafungua milango yote yote inafunguliwa na unapata baraka na amani katika mali yako na uzima wa milele mkuu ndani yake. Ndio maana Petro anamwambia Bwana, tazama tumeacha yote, tumekufuata, tutapata nini? Anamwambia kama mmeacha yote mnanifuata mimi, mara mia duniani na hata uzima duniani mtaenjoy na milele mnaenjoy. Tunaenjoy kuanzia sasa mpendwa. Mimi niko na enjoy kuanzia sasa na uzima wa milele. Nilipoona ile roho hiyo imenivamia mimi, nikagundua hapa huyu sio Mungu. Tazama raha ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako. Anaambia huyu sio Mungu. Nikasema okay, hapa hakuna matumaini ya lenji. Hii lenji ni ya uongo. Ni shetani amekuja kunipresentia, kuniletea, kunionyesha kwa dakika moja miliki yote ya dunia kwamba ukinisujudia, ukichengesha tu mizani ile lenji unaipata. Muongo huyo. Chengesha mizani na lenji upati, unaweza ukapata na lenji na uzima milele upati. Kwa mpendo katika Bwana, natumaini video hii imekuwa ni baraka kwako. Kama imekuwa ni baraka kwako, usisahau kushare na watu wengine waweze kujifunza somo hili. Neema ya Mungu ikufunike katika uzuri na utakatifu. Nikutakie siku njema. Shalom shalom.